Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baad, kwanza kabisa tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Alhamdulillah, leo tumefika katika mji ama katika mlima unaitwa Kit Mikayi, mlima ambao kwamba una historia kubwa. Na leo tuko na mzee wetu ambaye kwamba atakuwa akitutembeza kutuonesha mlima huu, na kando pia vile vile ni mlima ambao kwamba unaaminika katika masala mbalimbali ya kiungu na mambo mengine. Kama unavyosikia nyuma yetu kuna sauti ambayo kwamba inatoka, ni sauti ya dhehebu la Kilejo Maria ambayo kwamba tutawahoji baadaye kujua wana itikadi gani na mlima huu, na bado tutapata mengi. Sawa kwamba katika msafara huu niko na Ustadh Monio, atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko katika maeneo ya hapa panaitwa Miti Mikai.
Kit Mikayi.
Kit Mikayi, na tuko na mzee wetu hapa na ambaye atatutembesha vizuri taratibu tuweze kujionea maajabu ya Allah, ambapo hapa kunaonekana kuna inaitwaje?
Kit Mikayi.
Kit Mikayi hapa. Kwa hivyo mzee atatuongoza na shekhe wetu atafuata, na mimi nitafuata nyuma taratibu, na mzee wetu nyuma kule kwa kamera, mzee wetu akielekea kutuelekeza inshallah.
Mzee wetu pia atoe salamu kidogo aweze kutuambia ni nani yeye na ndio.
Inshallah.
Haya, sawa sawa. Kwanza habari yenu.
Nzuri sana.
Kwa jina mimi naitwa Ubuyu Ngeso. Ubuyu Ngeso ndio jina yangu. Mimi ndio mzee ya kueleza habari ya hii mawe vile naitwa Kit Mikayi, kwa nini naitwa Kit Mikayi na kitu gani ilikuwa inafanyika hapa na wazee wa zamani. Hii mawe inaitwa Kit Mikayi. Kilichofanya hii mawe iitwe Kit Mikayi ni hii. Kuna mzee mmoja alikuja ere kabla mtu yote hajafika hapa. Yeye ndio mtu ya kwanza kukanyaga hii mawe. Matembezi ya huyu mzee alikuwa anatembea kutafuta makao. Alipofika chini ya hii mawe, yani hapa, alitembea mpaka humu ndani. Humu ndani kuna sehemu zingine kama nyumba nyumba. Alipendekeza sana hapa, akaamua kuishi hapa. Alitoka akaenda akajenga boma yake kwa shule moja iko hapa inaitwa Ng'op Ngeso Primary School. Kabla hiyo shule haijajengwa, ilijengwa kwa boma yake kama ameaga na watu yake yote. Ikiwa hapo ndio makao yake. Hata ingawa alienda akajenga boma huko, haikusahau hii mawe. Inji kubambauka tu namna anachukua kiti yake inaitwa Komnyaluo. Komnyaluo ni kiti ya mguu tatu, kiasi yake ni kama stool hivi.
Ndio.
Anakuja hapa mchana yote anashinda hapa. Wasee wenzake kutembelea huku nyumbani kwa kueleza mama mzee kuna jibu na mama mzee kuna mendo wapi? Huyu mzee yuko tu kwa hii mawe. Huyu mzee amependa hii mawe kama mke yake ya kwanza. Na mke ya kwanza kwa lugha ya Kijaluo inaitwa Mikai.
Mikai.
Baadaye wasee walikaa wakuulizana hii mawe tuite namna gani? Watu wadhuria mvuli amua kusema vile hii mawe mzee napenda kama bibi yake mkubwa, hii mawe itwe Kit Mikayi. Kit ni mawe yenyewe kwa lugha ya Kijaluo, Mikai ni bibi ya kwanza kwa lugha ya Kijaluo. Ndio jina ikatokea Kit Mikayi, mawe ya bibi ya kwanza.
Okay, Mikai ni bibi ya kwanza.
Ya, kwa lugha mawe.
Kiti ni Mawe.
Ya.
Okay. Umeweza kupata kuelewa.
Ya.
Na huyo mzee alikuwa ni Mjaluo.
Ni Mjaluo.
Okay.
Ya.
Okay.
Ya.
Ni vizuri sana, tumeanza kuelewa kufahamu.
Ya, tena hii mawe imetusaidia sana. Kwetu hapa tunalima Januari, tunapanda chakula mwezi wa pili, ili kufika mwezi wa tano chakula imekuwa tayari tunakula. Na kuna mwaka tumelima, hakuna kitu naitwa mvua, kupanda ni ngumu. Mpaka mwezi wa nne hatujaona mvua, wakati ya kupanda tayari imepita. Yule mzee aliyetangulia hapa anatembea kuuliza nini mbaya, kwa nini mvua haiwezi kunyesha hapa kwetu tupande chakula? Anatembea kwa waganga. Anaelezwa ya kwamba rudi nyumbani, ita mkutano kwa hiyo mawe. Hiyo mawe ndio imefunga mvua. Mfanye matambiko katika chini, mchinje kitu hapo na muombe hiyo mawe. Huyo mzee anarudi kwa haraka na anaita watu anarudi kwa haraka na anaeleza watu wa area, wa ndugu zangu, mkiwa nataka mvua inyeshe, mpaka mtaomba hii mawe, mpaka mtachinja kitu hapa. Wanaelewana siku kuja kufanya matambiko. Kufika siku anakuja na mbuzi moja nyeupe kabisa, senge ya mbuzi ambayo ni nyeupe bila kala nyingine na kuku nne. Na wasee wote wanasimama mali hao wanaomba. Alafu wanawagisa moto juu ya hiyo mawe. Sasa wagisa moto, inafika saa kuchinja hii kuku. Hii kuku haichinjwi na kisu namna hii. Hii kuku nakamatwa na mguu yake na kuchapa kichwa kwa hii mawe na mimi nakutupa kwa hiyo moto. Hiyo kuku yote inauliwa hivyo. Na kabla hawajachapa kichwa kuku kwa mawe, wasee wote wanaamka hapa kwa kuomba. Wakati wanaomba, wanaomba Mungu si mawe. Wote wanaamka kusema kwamba Mungu wetu tunakuomba. Unaona nchi yetu imekumbwa na njaa. Tumelima tumeshinda kupanda juu ya mvua, na wewe ndio umefunga mvua Mungu wetu. Na hapa ndio wakati wa matatizo kama siku ya leo, mababu zetu walikuwa wanakuja kunamisa kichwa hapo na kuomba bariki mvua nyeshe tupande chakula, na unabariki. Leo tumekuomba. Umeona tumwaga damu ya kuomba bariki hii. Wasee waseme wote wako hapa. Karpi wako wako hapa, Kagumba wako hapa. Wasee waliamuka asubuhi kabla jua hajatoka. Sasa jua imetoka teremka kutua. Itoe na amani, mvua ifuate mvua ya kunyesha pole pole bila mangurumo ya radi, bila pepo. Nivyo Mungu wetu. Ama amen. Ya.
Inanyesha.
Alafu siku hiyo haipiti atupata nyesha kesho wala kesho kutwa. Siku hiyo kufika saa 7 hivi inji inageuka safari, mvua inaanza kunyesha. Wakati mawe inahitaji matambiko ni wakati wa kiangazi kabisa, na wakati hii mawe inalia. Jua inawaka kabisa, na ukifika hapa unakuta maji inatiririka kutoka juu ya mawe mpaka chini. Hiyo maji juu inatoka wapi? Inaitwa Mikai inalia.
Okay, inatoanga maji kwa hivi unaona hizi ishara ishara hivi. Okay.
Inaitwa Mikai inalia. Wasee wakishaona unaelewa ya kwamba mwaka hii tuko kwa hali hatari. Bila matambiko hapa hakuna chakula. Mikai inalia inji. Baada ya kuchapa kichwa kuku kwa hiyo mawe, hiyo maji inasimama, mvua ndio inaendelea kunyesha. Ya. Sasa
Kwa hivyo hamchinji kama mbuzi hivi, ni kuku tu.
Hata mbuzi inachinjwa na hiyo nyama yote inachomwa. Ikisha kuwa tayari ya kukuliwa, yule mzee aliomba anakata kipande kidogo kama hii, akisema, "Ah, Mungu wetu, hii ndio matambiko ambayo tumekutengenezea kwamba mvua inyeshe, mvua inyeshe, watoto wapate chakula." Kwa sababu amezingira hii nyama anataka kula, na kabla hawajakula, wewe ndio unatangulia kuna maana wewe ndio unatengenezewa. Ni hivyo Mungu wetu. Alafu kuna mahali imepasuka kwa hiyo mawe, anatupa kipande hiyo nyama hapo hivi. Alafu anakata kidogo anakula na anaruhusu watu kuleni. Kuleni haraka ambao itakuta hiyo chakula. Haipiti ati mvua itanyesha kesho wala kesho kutwa. Siku hiyo hiyo kufika tu saa 7 hii inageuka safari, mvua inaanza kunyesha. Mvua inanyesha mpaka mwaka imalizike. Kesho kila mtu iko kwa shamba yake wanapanda. Vitu hapa tulikuwa napenda kupanda mtama, wimbi, dengu, kunde, same same. Na hizo vitu inafanya mzuri, unavuna mtama mpaka ibaki kwa shamba. Yeah.
Kwa hivyo baada ya kufanya hiyo ibada mnaifanya, Mungu anasikia mambo yenu, mnavuna sana.
Kabisa, tunafuta mavuno zaidi.
Okay. Na katika ile nyama na ambayo umechinja pale, ile ya mbuzi, inakuliwa na watu ama?
Inakuliwa na watu.
Ile ya kuku ndio haikuliwi?
Hata kuku yenyewe, kuku ni kuchapa, hapana katwa tu namna hii, na kuchapa kichwa kwa hiyo mawe na inatupwa kwa moto. Alafu natoa manyoya na anafanya tengeneza mzuri na inakuliwa yote.
Hata hiyo kuku inakuliwa.
Inakuliwa, ya.
Okay, sawa sawa. So mzee utatuongoza.
Yeah.
Tuende hivyo pole pole.
Haya,
tuende tukionanga, ukituonyeshaga maeneo ya Miti Mikayi.
Sawa.
Mikayi tumesikia ni bibi wa kwanza. Kwa hivyo cameraman wetu tufuate tu taratibu, tuonyeshwe hizo nyumba na ambazo huyo mzee alikuwa anaishi huku ndani ndani. Cameraman tufuate. Huku naitwa Miti Mikayi. Miti Mikayi. Maajabu ya Mwenyezi Mungu haya.
Hii inateleza.
Cameraman.
Basi kwa watazamaji wetu, kama mnavyoiona, ni mlima ambao kwamba una historia, ni mlima ambao kwamba una mambo mengi ambao kwamba tutachunguza baadaye tujue ni mambo ambayo kwamba ni kishirikina ama ni mambo ya kikawaida. Tuweze kufuatana na mzee wetu mpaka katika ndani ya pango la Miti Mikayi, tuweze kuendelea kupata mengi kuhusu imani ya mlima huu. Ni miti ya kiajabu, ukiangalia kuna mawe ambapo kwamba mawe hii imeshikilia tu wakati wote, inaweza kudondoka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Haiwezi kuanguka.
haiwezi kuanguka.
Mzee wangu ananiambia ina miaka ngapi mzee mawe hii hapa?
Tangu mwanzo wa dunia.
Mwanzo wa dunia. Allahu Akbar. Hebu tuweze kuingia. Allahu Akbar. Tunapita kwa uoga, lakini Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na kila shari. Allahu Akbar. Subhanallah, utakatifu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa utakanyaga.
Naam, Ustadh Hassan upande nyuma inshallah.
Upande wa nyuma.
Karibu, karibu, karibu.
Ametoboa hapo.
Sasa hapo unakanyaga hapa, alafu unakuja hivi.
Ndio, ndio. Allah. Kit na Kidi tofauti gani?
Kidi.
Okay.
Ni mawe hiyo. Na Kid imesimama kwa ya mawe ya bibi ya kwanza.
Okay.
Sasa kwa hapa tunainama.
Subhana Malikil Qudus, utakatifu ni wake Mwenyezi Mungu.
Utakatifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
alitukuka, Alitakaswa. Huu ndio mlima na pango la Miti Mikayi ambao kwamba una historia kubwa kwa watazamaji wetu, hata pengine sehemu ya ndani unaweza kuogopa kuingia, lakini mzee wetu anasema tusiogope, kwani hapa ndivyo mambo yalivyo. Subhana Malikil Qudus. Allahu Akbar. Basi
hapa ndio maana nilikuwa nasema kuna sehemu zingine kama nyumba nyumba ambayo alipendekeza yule mzee. Nafikiria mnaona huku imefungwa na mawe na hapa chini imewekwa kama nyumba. Hii mawe vile mnaona imehang hivi, hakuna kitu imeshika kwa nguvu, lakini hata hii itetemeke kuanguka ni ngumu. Ya. Mzee aliyetangulia hapa kuna wakati amealika wazee wenzake, nataka kuongea siri yao, walikuwa wanakuja hapa ndani. Baada ya kumaliza mkutano, moja kwa moja mpaka nyumba bibi ya kwanza ambayo inaitwa Mikayi, ndio wadogo sana chakula wageni wanakulia. Kwa wakati huu kuna dini ya Legio Maria wao wanaomba hapa, ni mkubwa wa dini ya Legio Maria ndio yule. Picha hiyo picha.
Na sio yule mzee, lakini hiyo ni dini Legio Maria.
Kama mnavyoiona mlima huu umeaminika na baadhi ya madhehebu ya Kikristo haswa Legio Maria, ambapo kwamba tunaamini ya kwamba wanafanya tambiko yao, mambo yao mengine yasieleweka, ila tunaona picha ya Ondeto ambaye kwamba wanaamini kwamba ni Yesu mweusi ambaye kwamba aliwahi kuishi Afrika na aliwahi kuishi katika mji wa Migori. Katika God Kwer alikufa katika mlima God Kalvari.
God Kwer.
Alizikwa katika mlima God Kalvari kule katika mji wa Migori. Na ana historia kubwa huyu ambaye kwamba ni anajulikana kwa jina la
Simeo Baba Simeon Melkia
Simeo Baba Ondeto, Melkia Ondeto. Simeo Baba Melkia Ondeto. Ambaye kwamba leo katika utapata kuona kwamba Legio Maria anapotembea katika kifua chake ana nini? Ana picha ya huyu Simeo. Ukiangalia ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye pango ambapo kwamba pango hili ndugu zangu Waislamu ni pango lenye kutisha, ni pango ambapo kwamba ina mawe ambayo kwamba zimejishikilia tu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mawe imeweza kukaa tangu kukumbwa kwa dunia. Tutapata mengi kutoka kwa mzee wetu. Hapo ndio mwisho wa safari yetu, ama kuna sehemu nyingine?
Tunaenda paka tunaendelea, baadaye tunarudi kupanda hizi mawe.
Aha, asante sana.
Bismillah, bismillah, Allahu Akbar. Mungu ni mkuu.
Hapa
Hizo ni zile ndege zinararanga hapo.
Hiyo ni popo inalala hapa, popo. Chunga kichwa.
Okay.
Na hii inateleza. Utakanyaga hapa tena hapa.
Na mzee wewe uogopangi huku ndani?
Sasa hapa mimi nimesaliwa hapa hapa karibu na hii mawe. Nimepanda tangu utoto hadi leo.
Tangu utoto mpaka leo. Ni kweli mzee wetu Kit Mikayi. Huyo mzee tuseme, huyo mzee umesema, huyo mzee wa kwanza ambaye alipata bibi yake ya kwanza akamuita Mikayi. Alikuwa anaishi wapi sana sana?
Ndaonyesha boma yake iko karibu na kuna shule hapa inaitwa Ngop Ngeso Primary School.
Ngop Ngop Ngeso Okay.
Ngop Ngeso. Primary School. Hapo ndio boma yake. Hiyo shule imejengwa kwa boma yake na iko hapo kando ya barabara. Mahali mmetoka vile tumekuja hapo iko nyuma yenu. Mahali mliwacha hiyo gari na kusimama hapo. Ndio hapo nyuma yake.
Alikuwa ni kama nabii ama
alikuwa mtu hapana hata mambo pande ya kanisa haikuwa hajaingia.
Mambo ya imani imani.
Mambo ya maneno ito ya aina hizi ya kukaa na wasee.
Okay.
Na kutengeneza mambo ya kinyumbani.
Okay, okay.
Sasa hapo mnakamata hii mawe inateleza. Mnakuja pole pole hivi.
Ana shika hii miti. Shika hiyo miti. Sitereze. Kit Mikayi. Huko ni kwingine sasa.
Huko ni kwingine. Sasa hapa kwa wale walejo wanaita hapa kwa Mama Maria.
Kwa Mama Maria hapa.
Watu walejo wanawashaka mshumaa ikiwaka na inachoma hata hiyo picha sinaona imechoma.
Oh, imechoma hiyo picha.
Sasa huyo ni Mama Maria.
Wanasahau wanachoma picha.
Sasa wanasahau.
Hizi zote ni wao wameakisha.
Hii mshumaa ni yao wenyewe ndio wamewakisha.
Kweli ni maajabu ya Allah.
Basi ndugu zangu katika imani, kama mnavyoona, kila tunapopiga hatua tunapata jambo ambalo kwamba linaendelea katika pango hili, na tutajua mwishowe wa safari yetu. Tunaona haswa dhehebu hili la Kilejo Maria ni dhehebu ambalo kwamba limeaminia ama limeamini sana katika mlima hiyo, hasa katika matambiko yao. Huyu ni Mama Maria ambaye kwamba picha yake mnaiona pale. Huko tulipopita tunaona picha cha Melkia Zedekia Ondeto ambaye kwamba alikuwa ni mwanzilishi wa dhehebu hili la Kilejo Maria katika nchi ya Kenya, na baada ya kufariki kwake amezikwa katika mlima mkubwa ambao unaitwa God Kalvari katika mji wa Migori. Sivyo mzee wangu?
Ni hivyo.
Kwa hiyo mzee wangu ana historia sana kwenye mlima na mapango hii ambapo kwamba ni mapango ya kiajabu. Lao pengine yote ambayo kwamba tutazama video hii itakuwa ni video yenye kutisha, kwa sababu unaingia sehemu ambapo kwamba kuna mawe imening'inia iko juu yako, mawe imeweza kuning'inia
mpaka unaogopa isikuanguke. Lakini Allah ameshikilia.
Allah ameshikilia. Huyo ndio mama ambaye kwamba wanaamini kwamba ni Maria mtakatifu, mama wa Mungu.
Na sasa mzee wangu tuulize kama vile hao watu wa Legio Maria wanakuja Wanafanya ibada yao. Wanaendoaga hizi vitambaa zao ama tu zinakanga tu hapo?
Kitambaa yao sasa ingine wanawacha kama msumo na waka hivi inachomeka yote, tena kurudi wanarudi na ingine.
Wanarudi na ingine. Okay. Kweli kweli.
Kitambaa inapokuwa imeungua, yani kitambaa inapokuwa imeungua na nini na picha imeungua, wanaamini mambo yao yamekubalika au wanaamini vipi?
Kwa hapo ndio tunashindwa, maana wakishaomba wanawacha hii mshumaa hapo kama inawaka hivi na wanawacha picha hapo, na kesho kukuja unakuta moto hii imekamata hii kitambaa inachoma yote.
Imekula, eh?
Sasa
Sasa wao hujawahi kuwauliza, je, mnapokuwa mmechoma kitambaa na kitambaa kikaungua, je, wanaamini kuwa pengine ndio mambo yao yamekubalika au vipi?
Sawa sasa tena wameamini kabisa, bado wameomba Mungu na hasira kabisa mpaka kitambaa yao imechomeka.
Okay.
Okay.
Isipochomeka wanaamini kwamba mambo yao bado hajakubalika.
Bado.
Basi ndugu mpenzi, ndugu mtazamaji, wale ambao kwamba wanazidi kutufuatilia, usisahau ni kwamba ni kikosi maalum kwa ajili ya kutangaza utukufu wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na kuondoa ushirikina katika ardhi na pia vile vile kuondoa imani za potofu katika ardhi hii, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa na wala mfano wake.
Muhammad Rasulullah.
Anapotaka jambo kuwepo, alitaka mlima hii iwepo na mlima hii kakua kwa idhini yake. Tangu alipoiweka na wazee wetu wakagundua mlima hii, basi kuna baadhi ya watu wengine wanakuja kwa nia nzuri, kwa kutaka kutembea kuangalia mambo mengine. Wengine wanaamini ya kwamba inahusiana na uungu, inahusiana na mambo ambayo kwamba yanaweza kukusaidia wewe katika hali ya kimaisha. Kwa mfano, tulipokuwa tunapanda, kuna wagonjwa wanaotoka sehemu mbalimbali wanakuja wanaombewa, hasa na ndugu zetu ambao kwamba wana imani ya kilejo, na wanapotoka hapa wengine wanasema wanapona, yani ya kwamba wao hawana maradhi tena. Hii ni katika mojawapo katika mitihani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa waja wake, au sio mashekhe?
Kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu alitaka sababu fulani iwe pengine tutokezea, pengine wewe kupata pengine mali yako, pengine wewe kupona, pengine wewe yani kufaulu katika biashara. Hii ni mitihani Mungu ametupa, na tunapata kwamba watu wengi wameamini ya kwamba hapa kuna upweke wa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia mawe kama hii mfano ni mawe ambayo kwamba ukiangalia hakuna simiti yote imepigiliwa. Mawe yenyewe imehang tu, lakini ikinyesha mvua hata ipige radi kiasi gani mawe haianguki. Mashaallah, huyo ndio Mwenyezi Mungu alitukuka.
Nala ametakasika Mwenyezi Mungu.
Wacha mzee wetu ambaye kwamba ndio mtembezaji hapa, anatembeza watu.
Yeah.
Utakapokuja katika mlima huu mtafute mzee. Mzee unaitwa nani?
Obuyungeso.
Tafuta
Obuyungeso.
Yeah.
Ubungeso ambaye kwamba ndio mwenyeji wa mji huu tangu akiwa mtoto mpaka leo, na ndio amechukuliwa kwamba anakutembeza na wewe kile utakachokuwa nacho.
Yeah.
Basi unasema shekhe, mzee wangu kunywa maji.
Sasa tunaenda juu ya hii mawe.
Naam. Jua mawe.
Na kuna njia pande hii.
Subhanallah.
Tunarudi vile tumekuja ndio tupande. Hatufiki huko chini.
Okay.
Kuna mahali na hapa na hii njia.
Tunarudia tu huko.
Na
Turudi mzee.
Ongoze tu. Mzee wetu.
Ima kwa kweli tembea uone mengi, tembea uone mengi.
Hapo ukifika utakamata hii miti hivi.
Sasa hapa kufanya ni Kibra iko pande gani hapo?
Tuangalie mbele.
Kibera.
Na nauliza tu sasa.
Sasa mpaka tuone sote wageni. Tuangalie kwenye compass. Tumia? Kusali.
Kidudu tu pale.
Sio nini tuchukue kama wale wengine.
Mkiwa mnataka kupiga picha mseme mimi hakuna haraka.
Twende tu mzee, twende mzee.
Haya sasa sawa. Hii mawe inateleza. Hii mawe inateleza, utakanyaga hapa kando tena hapa, alafu unachunga kichwa.
Mrefu unakujua kabisa.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu tukuka. Bora wa uumbaji. Hapa tumepita.
Kama hivyo. Malizeni.
Kula vizuri. Babuji. Twende twende.
Jumani.
Hakuna wanyama. Basi tunavyoona tunavyozidi kuendelea na ziara yetu ya Kit Mikayi, mlima wenye historia kubwa, mlima wenye maajabu,
Mlima wa ajabu.
Rocks, yani mawe ambazo kwamba ni za ajabu ajabu. Ukiangalia mawe hii imeweza kuning'inia, imening'inia katikati ya mawe zingine.
Na unapita.
Juu kuna mawe kubwa kabisa ambapo kwamba Subhana Malikil Qudus, ametakasika Mwenyezi Mungu. Subhana Malikil Qudus. Mwenyezi Mungu, hizi ishara zote unaonyesha kwa waja wako, lakini waja wako leo bado wanakuasi.
Yeah.
Waja wako leo wanakwenda katika Katika mambo ambayo kwamba si ya kawaida ya Allah. Wajalie uongofu, wajalie Uislamu.
Amin, amin. Ya Rabbi.
Sasa hii inateleza. Ukifika hapa utakanyaga hii, lakini paka ukae hivi, maana ukikaa ndio mguu utafika hapa chini, maana mawe ya chini.
Nasema kwa nyanja pale, pale chini hapo. Naweza teleza hapo. Hapa hapa.
Ah, kuja tu.
Haya.
Unaona bado mzee kuna nguvu ya kupanda hizi milima. Na ukimwangalia umri wake.
Eh?
Map ya Kenya.
Ala, hebu kuja, ndio hii. Nimejichora exactly. The map of Kenya ndio hii.
Ile ile.
Kwa hii mawe tu unaona hii mawe hii, map ya Kenya.
Umechora yenyewe bila kuchora na mtu.
Bila kuchorwa na mtu.
Vile kuchora na mtu.
Hapo chini, hapa chini hapa.
Hapa chini, hapa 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 hapa.
Hapo maji inateremkia.
Umeona?
Ndio hiyo hiyo umeiseti, ndio hiyo hiyo ndio hiyo. The map of Kenya. Imejichora kwa mawe.
Aya. Na Africa map pia ni hii.
Africa.
Afrika ni map. Hii.
Haya ndio hii. African map. Imejichora kwa mawe.
Basi ikhwani muslimun, kama mnavyoona mzee ametupatia ishara, kuna map ya Kenya, map inahitaji kwa Kiswahili.
Ramani.
Ramani, kuna ramani ya Kenya, kuna ramani ya Afrika. Na ukiangalia mlima huu ndugu zangu Waislamu, wallahi utapata ibra kubwa, mazingatio. Huyu Mwenyezi Mungu kweli ni muumbaji. Leo watalii wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kufanya ziara katika nchi ya Kenya, mbuga la wanyama, katika mlima kama hizi. Wewe uko Kenya au shughulike kutembea uweze kuangalia ibra. Ibra ambayo kwamba inatokana na mazingatio ambayo kwamba kwa mtu mcha Mungu ataweza kuona ibra ipo, ndugu zangu Waislamu. Usahau ni kikosi cha Abubakar Online TV na kikosi chake, tukiwa na Sheikh Hassan Abbas, tukiwa na Ustadh Omar Munio, na nikiwa na mzee wangu ambaye kwamba ni mzee mungwana kabisa, ameamua kuchukua jukumu hili la kututembeza katika mlima huu. Hebu tuweze kupanda juu na tuweze kuangalia zaidi mazingatio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho tutaweza kuzungumzia na kumsia mzee mambo mawili matatu, kile ambacho kwamba Allah atakuwa ametujalia insha Allah.
Tunaendelea tu kwa mzee wetu. Taratibu tu. Yaani hizi mzee miaka na miaka zimeisha hapa.
Yeah, imeishia hapa.
Na huku hakuna watu maybe wanaweza kuja maybe wakavunja kuni katika huu mlima.
Kuni zamani haikuwa inatakana mtu akate hii mkate hizi mawe, maana hizi mawe pia hii makuni hii haiko hapa pia ni madawa inasaidia watu.
Oh.
Okay. Naona ni kama hii imetolewa ngozi.
Sasa hii unaona hii
Hii imetolewa ngozi
Sasa.
inateleza, utakanyaga hapa hivi, alafu unakamata hapa na hapa,
dawa.
Okay.
alafu unakuja hivi.
Okay, hapa panateleza, kwa hivyo zingatie. Kanyaga hapa, nashikilia hapa na kanyaga hapa.
Yeah.
This is a journey, we are heading a journey and we are seeing a lot of things. Allah subhanahu wa ta'ala have said.
Hapa unakuja hivi, unakamata hivi, alafu unakuja hivi.
Hapo nakamata hivi. Munio. Oh, kuja.
Kweli ya Rabbi ya Rabbi.
Tunaona mahali tumetoka.
La ilaha illallah.
Kuja angalia pale tumetoka babuji.
La ilaha illallah.
Kuja cheki hapa. Angalia hapa. Hapa kwa makini pia unaweza teleza ukaingia chini huko.
La ilaha. Haya tumekuwa huko chini.
Angalia gorofa.
La ilaha illallah.
Munio. Hapo tena nishaogopa hapo.
Leta mkono.
Wewe
Subhanallah.
Leta mkono bwana.
itatereza.
Shapu kuja.
Bismillah.
Allah.
La ilaha illallah. Unipiga picha.
Hapo roho yangu sijui kwa nini imejaa maji. Kuna pengine tutakwenda mani hapa tu tunafika mwisho.
Tunaweza kwenda paka pale.
Hapa mimi naona nitakuwa mwisho wangu hii.
Ndio. Hapo unatoboa. Mzee amezoea huko.
Mimi nafikiri ukachukua sehemu husika. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma baad, utukufu ni wake Mwenyezi Mungu alitukuka alitakasika, asiyekuwa na mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana mfano wake, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake.
Maajabu ya mlima huu kama mnavyoiona mawe hizi ni sehemu ambayo kwamba inahitajika ibra, mazingatio. Nifika pale mpaka roho inapiga, nasema "Ah, hapa sipiti zaidi."
Leo vizuri. Tunasema aje mzee?
Sasa kwa hapa juu, zamani za kale walio wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe kuhusu mpaka. Hii nchi yetu inaitwa Seme. Seme wamefanya mpaka na Sembo, Seme wamefanya mpaka na Gem, Seme wamefanya mpaka na Kisumu. Kuna wakati Kisumu ilikuwa inaingilia kwa hadhi ya Seme kwa nguvu ili wasongee Seme mbele wanyakue ardhi yao. Na kuna mashujaa ambao wanaitwa Thund Luo. Thund Luo ni mashujaa ambao wa vita. Sasa mashujaa ya Seme walikuwa wanakuja kuunda plan hapa vile wanaenda kupigana na Kisumu. Na saa ile wanapanda hapa juu ndio wanaangalia adui yao vile wanatembea. Sasa kutoka hao adui kutoka pande hii wanazungusha, wanatoa watu yao wanaenda kuzungusha nyuma yao na wengine wanakaa kabla hawajafika hapa. Yeah.
Ukiwa hapa adui hakupati, unaona sehemu zote.
Unaona sehemu zote.
Basi kama tulivyosikia mzee ametupatia historia kidogo ya mlima huu, na sisi wenyewe tumepata mazingatio makubwa kweli kutokana na mlima huu ambao kwamba inaitwa Kit Mikayi. Kama kwamba tumepata historia, kuna mzee ambaye kwamba alikuja hapa miaka ilikuwa ni miaka ngapi mzee?
Kama miaka 18 huko.
Miaka 18.
Yeah.
Miaka 18.
200 iliyopita.
Miaka Miaka 200 iliyopita, karne mbili iliyopita, kuna mzee alifika katika mji huu, na mzee huyu alikuwa anaitwa Mikayi, sio?
200 iliyopita.
Bibi ndio inaitwa Mikayi.
Bibi ndio inaitwa Mikayi, bibi wa pili.
Bibi mkubwa, Mkubwa ndio inaitwa Mikayi.
Bibi mkubwa. Aha.
Yeah.
Okay. Mashallah. Basi nafikiri tukiteremka mzee, tuweze kupatana na
Ni sawa.
Tuende pande ile pale, twendeni pale kwa ile tunaweza enda pande ile.
Pia mnaweza.
Pale naona kuna nguo ya renjo pale.
Sawa, mnaweza kama mnataka kupanda mnapanda tu.